Ili mtu aweze kuruhusiwa kuanzisha kuchoma moto ni kwamba kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa. Kwanza kabisa anapaswa atoe taarifa kwenye uongozi wa kijiji na pia hata wahifadhi wa eneo husika. Lakini pamoja na kutoa hizo taarifa kwamba ana kusudio la kuanzisha moto, kuna vigezo vingine vya kuangalia muda ambao ni stahiki kwa kuanzisha moto, na mara nyingi tuna recommend kwamba ni saa 12 au hata saa 1 jioni. Na hii inasaidia kwa sababu wakati huo joto litakuwa limekwisha pungua. Lakini pamoja na hilo, huyo mtu ambaye anakusudia la kuanzisha moto eneo fulani anapaswa awe na wasaidizi kulingana na eneo ambalo anatarajia kulichoma. Na kikubwa anapaswa azingatie sheria, na pia baada hata ya kuchoma anapaswa afuatilie mwenendo wa huo moto mpaka pale ambapo utakapokuwa umezimika kabisa. Kwa kufuata hizo taratibu, maana yake tunakuwa kwenye upande wa usalama zaidi, kwa maana ya kwamba tutakuwa tumechukua tahadhari zile za msingi. Kwa sababu mfano mtu akianzisha moto muda wa mchana, jua limewaka saa 8, maana yake kasi ya moto itakuwa ni kubwa mno. Na kasi ikiwa kubwa mno, maana yake kudhibiti ule moto ili usivuke pia nayo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa kufuata hizo taratibu, maana yake tutakuwa tumeokoa misitu iliyoko jirani na eneo ambalo yeye anaanzisha moto, lakini pia vile vile tutakuwa tumeokoa resources, zile rasilimali tulizonazo, ili zisije zikaenda kufanya kazi ambayo haikukusudiwa kwa wakati huo. Kwa sababu mfano moto ukiuanzisha bila kufuata hizo taratibu, ipo hatari kubwa ya huo moto kumshinda huyo mtu na kwenda eneo ambalo halijakusudiwa. Na kwa kutokea hivyo, maana yake na sisi tutawajibika sasa kwenda kupambana na ule moto. Na kwenda kupambana huko, maana yake tutakuwa tunazitumia zile rasilimali tulizonazo kwa namna ambayo hatukukusudia kwa wakati huo kuzitumia.